Lakini fantastic.
Tayari tuendelee humo. Ni hatua ambayo mmeizoea kuingia, lakini kama mlikuwa mnashikilia mioyo hivi kuingia humo.
Yes. Bila shaka ni kweli na hakuna ambaye ataipinga kwamba hii game ilikuwa ni ngumu. Na watu nilikuwa nawaambia kabisa kupitia Ayoma, nilifanya interview na vyombo vya habari vingine, nikawaambia nyie, hii mechi huko msitegemee itakuwa ni rahisi. Wakaniuliza kwa nini, nikawaambia hivi, game zozote za kutoka nafasi hii kupeleka timu makundi ni game ngumu sana, yani ni bora mechi zile za kuingia kwenye makundi, kwa sababu kwenye makundi mnacheza na ile formation ya tukiwaki, tukishinda wakifungwa, tukifanya nini, yes. Lakini hii haina, yani ni nyie kwa nyie. Kwa sababu gani kilichonifahamisha hivyo? Kuna mechi moja ya Nkana Red Devils, mechi kule tumefungwa goli sasa hapa, alafu bahati mbaya sana Bwalya, Walter Bwalya akafunga goli dakika ya 8. Mechi ilipoanza kuwa ngumu mpaka tunafuzu kuingia makundi, jasho imetoka. Ya pili mechi ya AS Vita, mechi yangu ambayo ipo kichwani 2018, wale wakina Nixon Lukongo, Juma Shabani, Ngonda Fredi, Muzinga Makweke Kupe, yani Kibanga la Litombo, Tuisila Kisinda, Nixon Munganga, Kazadu Kasengu, Michael Wang, Makusu Mundele. Mechi ilikuwa ngumu. Hiyo ni ya hatima ya kutoka kupeleka timu makundi, mechi ngumu. Alafu bahati mbaya zaidi Kazadu Kasengo akatuweka, halafu baadaye tukaja kufanya nini? Kurudisha. Na tunaenda tena mechi ya Platinum, bila shaka tena mechi kule kwao wakatufunga, kuja hapa ngoma ikawa ngumu, dakika zinayoyoma Nyoni akafunga, bado tulikuwa tukishinda moja, bado haituvushi, tafuta goli, tafuta goli. Kapombe, Chama na Boko wakamaliza, na hilo walimaliza jioni kabisa, ni jioni. Unaona situation ya makundi, kutoa timu kwenda makundi inavyokuwa ngumu, ndio mechi hii. Wakati pale unatafuta nimalize mechi, mtu anakutangulia, sasa pressure inakuwa kubwa. Mechi hii ilikuwa ni ngumu sana, na mimi hilo nilikuwa nanitarajia, lakini kwa kuwa timu kubwa inakuwa ina approach zake, kocha anakuwa ana approach zake, ndio ambacho kilichosababisha kututoa hapa kwenda nini, kwenda makundi. In short, nimependa.
Ni eneo ambalo mmelizoea, tunafahamu, lakini ni kwamba kila baada ya msimu mmoja kuna challenges ambazo zinakwenda kutokea. Msimu uliopita mlikuwa na watu kama Horoya kwenye kundi moja, lakini msimu tayari Horoya hayupo kwenye hatua hiyo. Kuna msimu ambao mlicheza japo ni kombe la shirikisho dhidi ya Orlando. Safari hii Orlando amewahi kutoka kwenye ligi ya mabingwa, tena ametolewa na waliowahi kwa
Jwaneng Galaxy, yes.
Ni mix fulani hivi ambayo kila msimu inabadilika. Mnaonaje huku ambako mnaelekea kwenye msimu huu?
Ndio maana nawaambia hizi game hizi za kimataifa zinachezwa kwa hesabu kubwa. Mwaka uliopita katika klabu bingwa tulikuwa tuna Horoya, Raja Casablanca na Vipers. Zote timu hizo tayari zimeshatoka. Imebaki Simba tu imeenda. Kwa hiyo kuipeleka timu namna hii ni ngumu sana. In short, katika mpira nimependa, ila kuna vitu ambavyo sikuvutiwa sana. Na binafsi mimi ni mtu ambayo nyeupe ni nyeupe. Hiyo sijui kijivu ni kijivu. Sio kijivu niambie nyeupe, hapana. Yaani na mfumo unasema no neutrality when injustice prevail. Sina kuwa neutral katika mambo ambayo naona yanayotokea ni ya hovyo. Kipi kilicho ni ambacho sijapenda? Kwanza, la kwanza goalkeeper kuzozana na nani? Na wachezaji. Na sio mmoja, goalkeeper kazozana na Chefondo Malone takriban ndani ya dakika moja. Goalkeeper kazozana na Shomari Kapombe. Goalkeeper kazozana na bila shaka Clatous Chama. Sasa kwa mfumo wa namna hii, kwa timu ambayo inaendeshwa kiuweledi, hili jambo viongozi walichukulie kwa hatua nyingine, waangalie sana ili yasitokee, yasije yakatokea mambo kama haya.
Ni jukumu la benchi la ufundi, kwa sababu kwa mazingira kama hayo ni kama mlinda mlango alikuwa anajaribu kutengeneza usawa baina yake na walinzi na timu inavyocheza uwanjani, kwa sababu tunatarajia mlinda mlango anapokuwa uwanjani yeye ndio anawaona wenzake zaidi tofauti na wengine waliopo.
Yes, ni kweli kabisa, lakini kuna approach ambayo inayotakiwa mtu umwambie. Japo katika mpira, mimi mwenyewe mpira nimecheza, najua
Kwa maana ya lugha, matumizi ya lugha.
Kuna kitu kinaitwa adrenaline hormone, kuna hormone inaitwa adrenaline hormone. Hiyo hormone kazi yake ni kuchochea yale yasiyotarajia. Yani unaweza ukajikuta umefanya kitu ambacho yani haukitarajii, lakini baadaye kuna kitu kinaitwa noradrenaline inakuwa inashusha temper. In short, katika huu mchezo kupitia hii Ayoma, kabla ya mechi niliwaambia Sum kuna wachezaji wawili, kuna Joshua Mutale na kuna mchezaji anaitwa Andre Boyeli amevaa jezi namba 39. Yule namba 39 tena niliwaambia alikuwa nafikiri tunafanya mahojiano na Ayoma, alikuwa ananihoji zai, nikamwambia hivi, yule Andre Boyeli si mchezaji mwenye kipaji, ila ni target man. Unajua yule target man akifanya tu hivi pap pap, akipiga tu target yake imo. Yani kama mchezaji wa Arsenal anaitwa Xhaka, anaweza mashuti yake, yani unakuta akikosa ni sentimita chache, ila lazima lilenge wapi? Golini. Nikasema huyu ni target man, lakini wengi walimkalili nani? Joshua Mutale. Lakini angalia ngoma imekuja, ameweka kifuani, ya kwanza, ya pili kasogea, ya tatu kapiga, yale yale niliyosema, na ikaenda kambani. Sasa kuna watu ambao hawajui mpira, nikawa na washangaa, unamlaumu goalkeeper lakini humlaumu poor marking ambayo Andre Boyeli kanani mara tatu, moja mbili tatu akapiga. Why? Yani coach, yani nani kipa katoka FAR Rabat. FAR Rabat ni ya Morocco. Morocco ni ligi namba 2 Afrika. Awe mbovu humu Chamazi? Hapana, mimi nitakuwa ni wa mwisho kabisa kuamini jambo kama hilo. Lakini kwa hayo makosa madogo madogo viongozi waangalie jinsi ambavyo washabiki au nani wachezaji inabidi wa behave, kwa sababu sisi pale ni watu ambao tunawaona. La mwisho, washabiki, kila siku narudia hili, tuheshimu professionalism. Yes, professional. Yani kuna mtu anakwambia katoka Jean Baleke ameingia Boko, why? Nikamwambia wewe shughuli yako wewe ni nini? Nikimuuliza shughuli yako ni nini, ananiambia mimi ni dereva bodaboda pale Buguruni. Sasa namwambia wewe dereva bodaboda una leseni ya ukocha? Ah, sina leseni. Nikamwambia sawa, leseni kama leseni una basi una leseni ya udereva. Ni professionalism tu. Kuna mwingine tena ananiambia mbona Miquissone hachezi? Amesahau kwamba kocha huyu huwa anakuwa na watu wapi? Bunju kila siku, anaangalia progress yake jinsi walivyo wanavyocheza nini, lakini watu hawaelewi vitu kama hivyo. Lakini all in all, washabiki tusiwe na mihemko sana, tutulie. Yani hawa viongozi na makocha wanaona sana kuliko nyie, ambavyo yani wewe ni mtu wa kuangalia, kutoa ushauri kama hivi ambavyo umeona hapa, nimeona hivi kuna kitu ambacho sikupendezwa nacho, lakini tukave vitu ambavyo tutoe ushauri ili viongozi wakisikia, wakiona waweze kusawazisha.
Bila shaka kanuni ni ile ile kwamba mtaendelea kusogea hata kama hamna furaha.
Aya, mimi binafsi hii game haihitaji uwe na furaha sana, ile inabidi ufuzu. Bas, yani kufuzu ndo kitu kimoja. Lakini sijui nimechezwa mpira nyingi nini nini. Raja Casablanca leo out. Kwa hiyo mimi bado najivunia timu yangu kufuzu. Lakini kingine kilichonifurahisha sana, kama nitakuwa nimekosea watu watanirekebisha. Kwa mara ya kwanza tangu nazaliwa mimi tarehe 8 mwezi wa 8 1992, tangu nazaliwa sijawahi kushuhudia timu mbili za Tanzania yangu zinafuzu pamoja kwenda makundi hii CAF Champions League. Hilo kwetu hili ni kitu ambacho nitajivunia sana na nitawahadisia sana watoto.
Itakaa kwenye rekodi.
Yes. Yep.
Tuhitimishe na hili mzee wa Saluti. Bila shaka mnahitaji improvement zaidi kule kwenye hatua mnakoelekea, hususan kuvuka kwenye robo finali.
Of course, of course. Mimi napata hasira sana na watani zangu. Unaona hata kwenye msiba kuna utani. Watani wananiambia, ndugu yangu kila siku robo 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 robo. Umekuwa mwaka robo. Watani yangu hao wakina Movich, wakina Kevo, wakina Meida, Keilin. Sasa kwa hiyo sasa nataka kutoka hapa kwenda ile password ile ya kutoka robo kwenda nusu. Ndio tunaihitaji ile. Kwa hiyo Msio na wasiwasi, tuendelee kuwa pamoja. Yale mataji yote tuliyoyapoteza na yale malengo yetu yote tuliyoyapoteza, nafikiri I think this is the right time to kukamilisha yale malengo yetu.
Shukrani sana MZEE wa SALUTE.
Basi shukrani sana ndugu zangu Ayoma.